Ndio nguo aliyovalishwa, kila kitu kinaonekanwa. Alafu ndo anakuja mabesti yule kijana anakuja kumzawadia bibi yake mbele. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu المبعوث رحمة للعالمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، ولقد فاز المتقون. يقول سبحانه وتعالى: واستفزز من استطعت منهم بصوتك واجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. Watukufu Waislamu, ikiwa tumepambukiwa na Ijumaa ya tarehe 7 mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka 1446, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliokuwa ni wagonjwa majumbani na hata waliojikongoja kufika misikitini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape pozo la haraka, na wale ambao wametangulia katika maisha ya barzakh, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Uislamu awaghufurie madhambi yao, na sisi ambao tumekuja kiibada kutekeleza taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika ibada mpaka mwisho wa maisha yetu ya Rabbal Alamin. Najua ni Ramadhani hii, mashekhe wengi huzungumzia kuhusu Ramadhani kwenye radio, kwenye TV na hata durusi za misikitini, lakini mimi sitaki kuingia huko kwa sababu durusi zitaendelea, zitagusia hayo zaidi kio mwezi wake. Mimi nitaondokea tu aya ambayo nimeitanguliza kama istihlali ya mada yangu, kuzungumzia kwa ufupi tu at-tahdhiru min ash-shaytan, watu kuchukua tahadhari juu ya kiumbe kinachoitwa shaytan, kwa sababu shaytan alayhi lana, kuna mambo mawili ambayo aliyaomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah akampa, japo kwamba wapo wengine ambao walivuliwa. Alichoomba, aliomba upotezaji, ili swala akaruhusiwa, lakini ikaja illa ibadaka minhumul mukhlasin, sitoweza na hawatoweza kupotezwa na shetani wale waja wacha Mungu, waja watiifu, waja ambao wameshikamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili kwa shetani itakuwa ni gumu. La pili aliloliomba ili aweze kufanya kazi yake vizuri ni wakati, apewe muda wa ziada, na hili pia akakubaliwa kwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa innaka minal munzirin ila yaumil waqtil ma'lum. Akapewa hiyo nafasi mpaka pale Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapoamua kumchukua kiumbe huyu. Hii ni kuonyesha kwamba tuna adui ambaye tunaishi naye. Adui huyu yuwatutelezesha katika mali, yuwatutelezesha katika watoto, yuwatutelezesha katika ndoa, yuwatutelezesha katika ibada na kila sehemu ambayo Sisi tutajiepusha, lakini yeye yumo ndani yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi wanadamu, katika hadithi ambayo imethibiti wa thabata fi sahihi Muslim an Iyad ibn Himar radiyallahu anhu qala anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala yaqulu Allahu azza wa jalla inni khalaqtu ibadi hunafaa faja'atuhum ash-shaytanu. Mwenyezi Mungu asema mimi nimewaumba waria wangu wakiwa ni hunafaa kabisa. Hunafaa ni watu safi, watu ambao hawana doa, watu ambao wameumbwa katika kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba sisi. Kisha kilichofuata nini? Jalatuhum shaitanu an dinihim, shetani akaja akawakengeusha hawa wanadamu wakaacha kufuata mienendo aliyowaumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faharramat alaihim ma ahlaltu lahum, asema Allah, shetani huyu akawaharamishia mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nimewahalalishia waja. Kwa hiyo kazi kuu ya shetani, kwa kuwa sisi tumeumbwa na hunafaa, watu ambao ni wenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ndivyo alivyotuumba, lakini shetani akatutelezesha tukaikengeuka na tukakengeuka mambo ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shetani huyu ikawa ni haramat alaihim, anatuharamishia ma ahalla Allah, yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya kwamba ni halali kwetu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia huyu shaitani, wastafziz man istata'ta minhum bisauti, chochea, wavute, walete kwako, wapendezeshe waweze kukufuata wewe, bisautika, kwa kuitumia sauti yako. Sauti ya shetani ni ipi? Je, katika sauti hiyo sisi wanadamu tutakuwa tumesalimika? Wanawachuoni wanasema sauti ya shetani wengi walivyokubaliana, akiwepo al-Imam Ibn Kathir, wanasema ni al-ghana wa-tiblu wal-mazamiru wal-laghu wa alatu al-musiqiyya. Sauti ya shetani ni ngoma, sauti ya shetani ni zumari, sauti ya shetani ni mambo yote ya kijingajinga na upuzi upuzi. Sauti ya shetani ni vyombo vya miziki. Leo ni nani katika sisi ambaye shetani hajampelekea kulifanya moja katika hayo? Nitatoa mfano hai. Tuangalie katika shetani alivyotutelezesha, licha katika kutafuta mali na watoto, katika swala zima tu la sauti ya shetani ambayo ni ngoma, nyimbo na yanayofuatana na hayo katika vyombo vya muziki. Tuangalie katika harusi zetu Waislamu, ni harusi chache katika harusi nyingi ambazo zinasalimika na miziki ya taarab na miziki ya aina tofauti tofauti katika sehemu hii. Na ndoa ambayo itafanywa ikiepukanwa na vitu hivi, yaonekana kwamba ndoa ile wanaoisimamia ni watu maskini, wanaoisimamia ni watu wanyonge, hawaonekani kwamba kukosekaniwa lile jambo ni kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ndoa za wema waliopita walizifanya, ndoa zao zilifanywa katika misingi gani? Je, waliyafanya haya mikusanyiko ya kucheza, wakaimba, wakafanya mambo machafu machafu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza?
Ndio ile fajtalat, fajtalat inaingia hapo, fajtalat anhum, shetani akatutenga, akatukengeusha an dinina, kuweza kuepukana kuyafuata yale mambo ya dini yetu. Kwa hiyo utakuta kwamba ili ndoa ikamilike ya Muislamu ni lazima shetani aingizwe pale ndani, alete ngoma kubwa, alete vitu ambavyo itakuwa ni vyombo vya muziki. Almuhimu kupatikaniwa machafu, na jambo linalofanyika ni jambo la ibada, jambo la sunna, jambo la kupata ujira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yeye muda ule ule anapata madhambi kwa kuwa alichokifanya sicho anachokipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa matokeo yake ni kwamba kila aliyekuwa ni mwenye harusi ile, kwa kuwa shetani amemtelezesha, baada ya kupata ujira katika mambo ya ibada ya ndoa, anapata madhambi pamoja na wale aliyowaalika, kwa sababu watu wote watakaokuja pale wakashughulika katika kucheza na kuimba sehemu ambayo sio mahala pake wala dini ya kuturuhusu hivyo, kwa kuwa shetani ametutelezesha. Wewe mama unakuwa una share, ama wewe baba unakuwa una share ya madhambi na uliyemwalika na yule ambaye kwamba hujamwalika ameletwa na ile ngoma. Kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, man aana ala masiyatin fa huwa sharikun lahu walau shibrul kalima, yoyote ambaye atasaidia jambo ovu kufanyika, basi yeye atashare madhambi sawa sawa na yule ambaye amemwalika. Wewe umefanya ndoa, ukaiweka ndoa kuwa ni safi, haikuwa na uchafu wa shetani, watu wakaja kufanya jambo la kiibada kama alivyotaka Allah na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe utapata ujira mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza hilo juu ya sharia ya Allah. Ukienda kinyume ni kwamba utapata dhambi kwa kila aliyekuja pale akacheza, akala marungi, akavuta bangi, akafanya kile uchafu, kama ni yani utukufu wa wale watoto wa kike ukatolewa pale. Sababu kubwa ni wewe ambaye umealika katika kawanda lile uchafu wa watu kuja kusherekea pale, kwa sababu shetani amefanya kazi yake. Sasa angalia maneno ambayo ya kidini yanavyotuongoza. Tunaambiwa kwamba man istama ila mughniyatin subba fi udhnayhi anika yawm alqiyama wa man ibtala fi jawfihi qayhan khayran mimman ibtala ashiran, yoyote ambaye atahifadhi nyimbo, yoyote ambaye kwamba kichwani kwake kuna nyimbo, basi mtu huyu subba fi udhnayhi anika yawm alqiyama, siku ya kiyama, ili aweze kumsikiliza Allah wakati anatoa hukumu zake, masikio yake itakuwa yameota uchafu kwa sababu ya mziki. Allah subhanahu wa ta'ala ataingiza risasi za shaba katika masikio yake ili aweze kuyafungua, amsikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini, kuonyesha kwamba usikilizaji wa ngoma, kwa kuwa shetani amefanya kazi yake, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analichukia sana, mpaka anaotesha kutu katika masikio ya mwanadamu, na mwanadamu anakuwa hawezi akamsikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachokitaka. Kwa hiyo asema wanibtalaa fi jawfihi qayhan khairan mimman ibtalaa shiran, yule mtu ambaye atachukua usaa wa jipu autie kwa bakuli aunywe, mtu huyu apendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko ni mtu ambaye atakuwa amehifadhi nyimbo katika kichwa chake. Hii ni kuonyesha ya kwamba shetani katika neno wastafsiz man istata'ta minhum bisautik, sauti ya ngoma, sauti ya shetani ni ngoma, na katika sisi hakuna aliyesalimika na ngoma. Wengi wetu tumeteleza katika hizo. Kama hatosikiliza nyumbani kwake, atasikiliza kwa kutumia masikio yake kwa earphone na simu yake. Kama hatokwenda harusini, atakusudia mahala aende aketi asikilize. Kwa hiyo ni shetani kwamba huyu amekupambia jambo ovu, lakini wewe ukaliona kwamba ni jambo zuri, jambo lenye kupendeza, na hii ndiyo kazi ya shetani. Kwa sababu wengi wetu tunapiga mahesabu, kwani ikiwa ndoa yangu mimi nitaiweka bila kufanya mahesabu ya kwamba nimuite tu shekhe, tuangalie sheria, tuangalie walima, harusi ifanyike, baba ametoa amri, nguzo za ndoa zinapatikana, harusi ile inakuwaje? Lakini shetani anakuletea makadirio, anakuletea ilmu alqiyas. Kwani nikipiga ngoma si ni dhambi la siku moja tu?
Watu wakija wakicheza si ni mara moja tu. Akili yako inakuelimisha kwamba wewe uongeze katika dini jambo ambalo linapelekea mwanadamu kupata hasara. Sasa tukijielimisha na tukitaka taufiki kwa Mwenyezi Mungu tutaepuka haya. Lakini tukifuata rai na fikra, kwani kuna ubaya gani? Ubaya upo kwa sababu sheria ya Mungu haikuleta utaratibu huo. Ni ibilisi huyo anataka kupoteza. Na ukitumia ilmu kiasi utapotea, lazima utumie mwongozo wa dini na dalili. Kwa sababu al-Imam Abu Dardai rahmatullah rahmatan alayhi rahmatan wasi'a asema awwal man qasa ad-din bi ra'yi iblisu wa man qasa amra ad-din bi ra'yi qaranahu Allah bi iblisa li'annahu ittaba fi al-qiyas. Awwal man qasa ad-din bi ra'yi iblis, wa kwanza kabisa aliyekuja na fikra katika mambo ya dini ni Ibilisi. Wa man qasa amra ad-din bi ra'yi, na yoyote ambaye kwamba jambo la dini atalipeleka kimawazo mawazo, qaranahu Allah bi iblisa, siku ya kiyama Mwenyezi Mungu mtu huyo atamfufua pamoja na Ibilisi. Kwa nini? Li'annahu ittaba fil qiyasi, kwa sababu alimfuata Ibilisi katika kuleta fikra ndani ya dini. Kwa hiyo Waislamu mpaka tuwe macho. Shetani ametuzunguka kila upande, na yawezekana baba na mama wakateta, ndoa ikaenda kwa wajomba na ndoa ikaenda kwa baba wadogo, kila watu wakawa na ndoa yao kwa sababu ya shetani ameingia katikati, mama ataka ngoma, baba ataki ngoma. Sasa baba anaamua kwamba ikafanyike ndoa upande wa mashangazi, wa mama wadogo na wajomba, na yeye anachukua pande lake, lakini bado hujalikimbia lile, kwa kuwa wewe ndio baba mwenye mtoto, hujafanya kitu, uko pale pale. Sawa sawa, umetoka kwa mvua umeingia ziwani, hujaliepuka lile jambo, kwa sababu wewe ndio baba, ulitakiwa kusimama katika misingi ya kwamba haitowezekana vyovyote vile, kwa kuwa ni uchafu, swala hili halitowezekana. Kwa hiyo tusiwe ni watu wa kudhani tukachukua fikra, tukachukua dhana ambazo tunaziingiza katika dini, na wakati dhana zimeshtumiwa, dhana huwa hazifai. Tukipeleka dhana na fikra tutapotea katika Uislamu, kwa sababu al-Imamu Abu Dardai anasema utlubu al-ilma qabla adh-dhannin, ay alladhina yatakallamuna fi dini llahi bidhanni war-ra'yi wadhannu madhmumun fi kulli adyan. Atuambia kwamba utlubu al-ilma qabla adh-dhannin, someni, tafuteni elimu kabla watu wa fikra hawajakuja katika dunia, wakaacha dini na dalili wakawaelekeza katika dhana na fikra na viasi. Kwa hiyo utlubu ilma kabla dhani, isomeni elimu ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya watu wa dhana hawajafika. Watu wa dhana kina nani? Akatafsiri akasema ai bimaana alladhina yatakallamuna fi dini llahi bidhanni wa ra'yi wadhannu madhmumun fi kulli adyan, ni wale watu ambao husimama katika makawanda wakayazungumza Mungu na mtume kwa kutumia dhana zao, na dhana zimeshtumiwa hazifai kwa kila mwenye kujifanyia dini. Kila aliyejifanyia dini, wacha dini ya Allah, kila aliyetengeneza dini hata kama ni yake yeye mwenyewe, lazima ameweka misimamo yake na taratibu zake na kitabu chake, ifuate misingi hiyo katika dini yake. Je, dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakwenda katika misingi gani? Kwa hiyo watukufu wa Islam, sheitani ni kiumbe mbaya sana, na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alam tara anna arsalna shayatina ala alkafirina ta'azzuhum azza. Hivi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hujaona hujasikia ya kwamba sisi tunawapeleka mashetani kwa wale watu ambao hawako tayari kushikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ta'azuhum azza, ili waweze kuwapoteza poteza, ili waweze kuwasumbua sumbua, ili waweze kuwapeleka peleka. Kwa hiyo ikiwa wewe wapelekwa na shetani katika mambo yako ya kiibada, ujue kwamba ni katika lile pote ambalo halipo katika wale mukhlasin, sio katika pote jema, sio katika pote analolipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ili ufaulu ni lazima kwamba uwe katika misingi ya kujiepusha na kujilinda na shetani. Leo ni wakati wa Ramadhani, angalia wengi katika sisi vijana tuchukua muda mkubwa kwa kucheza na simu zetu, kwa kuingia TikTok, kufanya mambo machafu. Ni muda ambao ni season maalumu ya semina maalum, angalau mwanadamu abadilike. Lakini utamkuta kijana ametulia kwa umakinifu. Ni wakati wa mchana wa Ramadhani, utaona kwamba yuwasoma lakini hasomi, kaketi nje kwenye internet ya watu ama wifi ya watu, ameshai haki anaiiba na yuko pale anaangalia machafu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni nini?
Shetani amempambia lile jambo, aliona kwamba yeye ni jambo jema, jambo ovu. Kwa hiyo Waislamu, hayo ni sehemu tu ambayo haitonipelekea kumaliza aya yangu, ni sehemu tu. Leo angalia harusi za Kiislamu. Muislamu, sheria ya Kiislamu imemwambia kwamba mtoto wa kike wakati anapoolewa awe kadha, awe kadha, awe kadha, mapambo yake, urembo wake ni haki ya kuonewa na mwanamume. Lakini mtoto wa kike yule hajaolewa tayari, bwana hajaingia kwenda kuchukua bibi yake, tayari ameshapigwa picha, zimeshatumwa mpaka waliokuwa Saudia kule kwa Arabu, watu wanamchumu yule msichana. Bwana harusi anataka kuja kuoa, hajaingia wala bibi amjui yukoje. Na system iliyoko siku hizi, shetani amezidi kututawala, yuwatolewa yule mtoto wa kike peupe transparent, ndio mbele za umma, mbele za watu, uchi kabisa wa mnyama. Inapigwa ngoma ya mama harusi, anaitwa acheze na bibi yake, yani bibi harusi ambaye ni mama yake, anakwenda mama amekosa haya kama mnyama, anacheza mbele ya umma na mtoto wake. Inapigwa ngoma nyingine, inaambiwa hii ya baba harusi hajacheza na bibi harusi amwage. Unatoka wewe Athmani Ali, unacheza ngoma na kwenye juu ya kawanda, unaagana na mtoto wako wa kike akiwa yuko uchi. Yasipofanyika hivyo, kwa watakaofanya katika msingi wa kidini, wanaonekana hawa ni wale watu ambao hawana uwezo, uwezo wao mdogo, ndio maana hawakuweka hicho kitu. Kwa hiyo shetani anafanya kazi yake, shetani anatuzunguka, shetani anatufuatilia kila upande, lakini waja wema ambao Mwenyezi Mungu amewatakasa, shetani hasubutu kuwafikiria. Sasa Allah atuambia waajlibu alaihim bikhailika wa rajlik, fanya kila mbinu kadiri unavyoweza, hawa watu watelezeshe, hawa watu wavute kwa namna utakavyoweza wewe, alafu washarikuhum fil amwali wal aulad, washirikishe katika mali na washirikishe katika watoto. Tuje kipande hiki, washirikishe katika mali. Vipi shetani anakushirikisha wewe katika mali? Shetani anamshirikisha mwanadamu katika sehemu mbili kimali. Maana ya kwanza ni shetani anakushirikisha wewe kwamba ndani ya mali yako utambui halali wala haramu, bora tu kwamba iwe wewe umekusanya mali, bora tu kwamba watoto wanasoma, bora mke analala, anakula, unalipa maji, unafanya kila kitu, lakini pengine ukiangalia muamala wako wote wa maisha yako ni mali za riba, mali za dhulma, mali za wizi, mali za uchafu. Kwa hiyo ni shetani huyu amekutelezesha pia mpaka katika kutafuta riziki, alafu riziki hiyo unakwenda kuwalisha watoto wako riziki ya uchafu. Unatarajia nini kwa watoto? Unatarajia watoto wawe na akili njema? Unatarajia watoto wasiwe na maradhi? Unatarajia watoto wasihusudike? Unatarajia nini katika mali ambayo imechumwa kwa misingi ya kibilisi? Hiyo ni maana ya kwanza, kwamba washarikuhum fil amwal, washirikishe, shirikiana nao shetani hao wanadamu katika kutafuta mali. Ina maana ni yule mwanadamu asiyechunga mali yake, halalun am haramun, mali hii nimeichunga katika misingi anayoridhia Allah ama asiyoridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu Waislamu tunasahau, tunaambiwa kwamba lan tazala khadama abdi yawm alqiyama hata yusalu an arba'in, hataondoa unyayo wake mwanadamu kuelekea peponi au motoni siku ya kiyama mpaka aulizwe mambo manne. Wa minha an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa, ataulizwa mwanadamu, mali yako umeichuma kimisingi gani na mali yako umeitoa kusaidia nini katika dunia. Sasa jiangalie, leo ni Ramadhani, jioni utakula, utakunywa, umemkaribisha jirani ajale, wamlisha jasho la kwenda kuiba, wamlisha jasho la riba, wamlisha jasho la kutia ngeta, wamlisha jasho la kusema urongo, wamlisha jasho la kwamba wewe ni agent wa kudhulumu watu na makaratasi kuuza mashamba ya urongo. Jua unachukua majukumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unachukua makubwa ambayo hutaweza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika masala makubwa ambayo shetani anakulingania, shetani anakushawishi kwamba wewe usijali, tafuta tu mali kwa sampuli yoyote, wewe bora uishi. Hii ni katika hatari. Sehemu ya pili, washarikuhum fil amwali, ina maana kwamba ni mwanadamu pengine yawezekana mali yake kaichuma kihalali asa, lakini matumizi yake ni haramu. Misikiti ipo, maskini wapo, mafukara wapo, mayatima wapo, Marakizi za kidini zinataka kujengwa, maktabati zinataka kujengwa, lakini hasimamii mambo hayo, yuwasimamia vyama vya mipira. Asimamii mambo hayo, yuwasimamia mambo ya kidunia ambayo hayatompa manufaa baada ya kuondoka kwake katika dunia. Haekezi kwa ajili ya Allah. Sasa shetani anamwambia ukitoa huko utapata nini? Ashaitani yaidukumul faqra wa ya'murukum bisu. Shetani huwa yuwaamrisha watu kwamba nyinyi mkitoa mtabaki kuwa mafukara. Sasa utakao ukatoe katika jambo ambalo unacheza kama kamari vile, pesa ya halali, lakini kwamba nitoe nipate hapa hapa duniani, lakini kwenda kuangalia watu ambao wanahitajia sehemu ambazo zinahitajia kidini usaidie, unaona kwamba wewe umepoteza. Sasa shetani akwambia ukitoa huko utakuwa fukara. Lakini tuelewe kwamba Allah tuambia ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, yale ambayo manunua katika mali zenu, sima, madera mkavaa, kanzu mkavaa, na vitu vingine, kupeleka watoto maskuli, kutembelea na magari, hivyo vitu vyote utakapokatikiwa na maisha ya dunia utaachana navyo, utaachana navyo, havitokwenda na wewe, havitokusaidia wewe. Lakini wama inda Allahi baq, yale ambayo uliyatoa katika mali zako ukawekeza katika khazina ya akhira, ndiyo ambayo yatakuja kukusaidia wakati umewekwa katika mwanandani. Lakini vile ulivyokuwa ukivifanya ili upate muamala wanipe nikupe au ujiendelezeshe kimaisha, vitakuwa vimekatikia huku, na watu watakuja kuzozana na gari yako, watakuja kuzozana na dera lako, watakuja kuzozana na kanzu yako, watakuja kuzozana na kiatu chako, mpaka pengine utukane, kwa nini ulikufa ukaacha vitu kama hivi na visikusaidie. Lakini kile ulichokiwekeza kwa ajili ya Allah ndicho ambacho kitaweza kukusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa aqulu ma tasma'un. Salatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ba'd. Waislamu, ya kuzungumzwa ni mengi kumhusu shetani, na wakati wangu naona hauniruhusu, lakini nitaongezea kwa dakika mbili. Katika maneno yanayofuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema washarikum fil amwali wal aulad. Tutamalizia hapa, kitakachobaki nikipata fursa nyingine tutakuja kumalizia. Washirikishe hawa wanadamu katika nini? Katika kutafuta watoto. Katika kutafuta watoto. Ni wangapi tumekuja misikitini lakini tuko na wasichana come to stay? Ni wangapi tumekuja misikitini tuna watoto wa kike tumewahala, tumewaiba, tuishi nao majumbani? Ni wangapi ambao tumekuja misikitini leo kama tuko watu 200, 300, 400, ni nani ambaye kwamba hana mtoto wa zinaa? Shetani alikuona kwamba huyu nisipompa utamu akaonja atakwenda kwa misingi mizuri, ataenda kwa baba, ataenda kwa mama, kufuata taratibu, ataoa, itakuwa sijampata. Sasa shetani amekuepushia hayo, amekuingiza katika majanga makubwa sana. Umezini, amezaliwa mtoto, mtoto hana nasaba, amekosa upande wa ubua, kabaki katika upande wa umua. Kesho yule mtoto ana hasara mara mbili, ana hasara kwamba yeye hakurithi kwa sababu si babake kisheria, hukumuoa mama yake, umetumia maji yako kuyaweka sehemu isiyohusika, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'min billahi wal yawmil akhir fala yusqi ma'ahu fi zar'in khairihi, yeyote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho asiende kuweza kunyesheleza mmea wake katika shamba lisilokuwa shamba lake. Sasa chukulia mfano, mwenye shamba ana shamba, katokea ndege kala mapera, kaenda kufanya choo kwenye shamba la mtu. Ile choo itakapozalisha mpera, mpera uko ndani ya shamba la mtu. Lile shamba la mtu wakati limemeesha ule mpera, ule mpera utaitwa ni wa ndege ama wa mwenye shamba? Ni wa mwenye shamba. Kwa hiyo wewe ikiwa hukuoa ukazini na binti, yule binti akizaa, wewe huna mtoto, mtoto ni wa mama. Kwa kuwa mtoto ni wa mama, atamrithi mama. Kwa kuwa mtoto ni wa mama, ana haki za mama. Wewe utakuwa umemkosesha urathi yule mtoto. Una jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu umemkosesha nasaba. Umemkosesha nasaba. Sasa hapa unatengeneza fitna kati ya watoto watakaozaliwa ndani ya mama mmoja kwa system mbili. Ulizini na mama mtu, shetani kakutelezesha. Baada ya kwamba mtoto wa kwanza ashazaliwa kwa miaka 10, 15, inakuja kufanywa harusi. Mtoto wa kwanza anaona harusi ya baba na mama, anaketi naye anakula wali wa walima wa mama yake.
Wanazaliwa watoto wengine ndani ya ndoa. Sasa yatokea mahesabu ya kwamba Allah anakutanguliza wewe, lakini yule mtoto wa kwanza ana imani ya kwamba mimi katika mali za baba sirithi. Sasa kuna kuwa viwili, ima yeye atasimama katika mrengo wa imani aone mimi sina haki, tatizo kalifanya baba, au asimame mrengo mbaya aende akaroge au kuwafanyia utaratibu wenzake kuwaua, kwa sababu amejenga tamaa ya mali na yeye hayupo katika mahesabu. Shetani huyo kakufanya hukutengeneza maisha mazuri ya mtoto wako. Sasa umemtia pale ndani, wewe wakati umeondoka, wale vijana waliozaliwa baada ya ndoa wakipiga mahesabu, yule brother hayupo, na wewe unajua kwamba mimi sipo. Yule kijana atakulani wewe ndani ya kaburi mpaka maisha yako, kwa sababu anaona gari zile pale, shamba ile pale, kila kitu kile pale, lakini mimi simo. Alafu aibu zaidi ulichomwaibisha mtoto wako, kama ni mtoto wa kike, wakati wa kufikia stage ya kuolewa, shetani kishakutelezesha, ushakwenda kufanya tendo la ndoa chafu bila mama yake kumuoa. Wakati inafika time ya kuozesha yule mtoto wa kike, aibu nyingine inakuja. Yule wa kiume kaadhirika katika mirathi, mtoto wa kike ataadhirika kukosa mirathi na katika kuolewa. Sasa anaitwa kadhi bana, una habari gani? Hasina habari. Wajua yule mtoto mimi sikumuoa ndani ya ndoa. Kwa hiyo wewe fanya mipango yako, alimuhimu kwamba hii ndoa ipite. Fanya mipango yako, ni muhimu kwamba ndoa ipite. Kwa hiyo anaozeshwa Kuluthumu binti Abdallah, si Abdallah baba yake ni Abdallah, mja wa Mungu kama ulivyokuwa wewe mja wa Mungu, linafichwa jina lake. Sasa mtoto wakati ule anakuwa na hali ya unyonge katika maisha yake, kumbe mimi ni mtoto wa nje ya ndoa, simrithi baba, sina nasaba ya baba, sina upande mimi wa baba, ni kama chotara, nimekosa nasaba. Kwa hiyo sheria ilipoleta kwamba watu waoe ndio watu waweze kuzaa, ilitakiwa kuhifadhi zinaa na uchafu na kuhifadhi nasaba ili kila mmoja ajulikanwe. Ud'uuhum biabaihim wa aksatu inda Allah, watu watakiwa waitwe kwa majina ya baba zao, ndio uadilifu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtoto wako umemzaa ukumuoa mama yake, ataitwa vipi jina lako? Wakati wa urathi atakosa, wakati wa ndoa atadhalilika. Aliyafanya haya ni nani? Baba kupitia shetani. Lakini wajua kwamba machafu, ikifika Ramadhani watafuta shekhe ya kuwezesha au amfukuze yule mtoto wa kike aende kwao. Baada ya Ramadhani Mungu kaondoka wa Ramadhani, kaja Mungu wa kula na mchana, yeye haone zinaa, wamchukua tena waishi naye. Kwa hiyo Waislamu, masala haya ni masala mazito na ni vidonda hivi ukizungumza vinawagusa watu, kwa sababu katika watu 110 hapa ndani, basi pengine waliosalimika ni 100 au ni hao 10, 100 wote wana watoto wa zinaa, wote wana watoto wa zinaa. Iko wewe na mimi hujijui, lakini wewe wajua kama mimi nina mtoto wa zinaa, na mwingine pengine hana mtoto wa zinaa tu, ana mtoto wa zinaa na ana mke mpaka leo hajamuoa, aishi naye azini naye. Wewe Muislamu wa vipi ambaye huna miko? Je, ukija ukifa juu ya yule mwanamke unakwenda na tiketi gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wala humwogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tuoeni. Na wale watoto ambao tumewazaa nje ya ndoa, muite mapema, mwambie baba, chukua hii, maana mimi nikifa huna kitu. Likienda ni suala kwa kadhi, ikiangaliwa tarehe ya certificate ya ndoa, ndoa imewezesha 2020, lakini kuna mtoto kazaliwa 2001, tayari huyu mtoto hana fungu. Hana fungu. Kwa hiyo wewe utabeba jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu na utabeba jukumu hapa duniani kila yule mtoto akidhalilika na akiishi katika hali ya unyonge. Kwa hiyo Waislamu tumuogopeni sana kiumbe anayeitwa shetani, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kamtawalisha kupitia wewe mwenyewe namna unavyomtawalisha, lakini ukiishi katika misingi ya kisawasawa, shetani atakuwa mbali na wewe. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma ij'al mujtama'ana hadha mujtama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mu'ayyan ma'suma wa la taj'al fina wa la fi jami'i ummati Muhammadin shaqiyan wa la ma'ruma. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa aqimis salah.